ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika iman, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, khutba yangu ya leo insha Allahu ta'ala inasema ahwalu nnasi fi salati, hali za watu katika ibada ya swala. Hii ndiyo itakuwa khutba yangu insha Allahu ta'ala. Wapenzi katika imani, hakuna asiyefahamu ya kwamba swala ni mawasiliano baina ya mja na Allah subhanahu wa ta'ala, na haya mawasiliano ambayo ni baina ya mja na Allah jalla fi ula, kuna utaratibu ambao umewekwa na Allah subhanahu wa ta'ala na utaratibu ambao umewekwa na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, sio utaratibu tunaojiwekea sisi na kujipangia sisi. Ndiyo maana nikaona kuna haja ya kuwazungumzia watu aina fulani katika ibada hii ya swala. Huenda watu hawa wakadhani tangu mwanzo wa kuswali kwao wanasali ibada ambayo aliyoifundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam Na ili hali wako kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, fa inna Allaha wasafa ibadahu almu'minina biqawlihi, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifia waja wake waumini katika neno lake Allah jalla fi ulah, qad aflaha almu'minun, hakika wamefaulu waumini, alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale ambao katika swala zao wana unyenyekevu au wana utulivu ndani ya ibada hiyo. Hii ni Suratul Mu'minun kuanzia aya ya kwanza mpaka nambari 2. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, annasu fi salati ala khamsati aqsamin, watu katika ibada ya swala wamegawanyika makundi matano. Fandhur, ebu angalia ndugu yangu katika iman, fi ayi alqismi takunu anta, ni katika kundi gani ambalo utakuwepo wewe. Alqismu la awwal, tukiangalia kundi la kwanza, almuaqabu, ni kundi ambalo litakwenda kuadhibiwa na Allah jalla fi'ula juu ya kuswali kwao, lakini Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kuwaadhibu watu wa aina hii. Wa huwa dhalika almufarritu almuqassiru almustahzi'u, na kundi lenyewe ni kundi ambalo limevuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni kundi ambalo linapuuza swala ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni kundi ambalo linafanya dharau na swala ya Allah subhanahu wa ta'ala. La yahtamu biwuduiha, halitilii umuhimu katika kutawadha kwake. Mufarritun fi mawaqitiha, kundi hili vile vile linakwenda kuvuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala katika nyakati zile za swala. Tafutuhu rak'atu warak'atani, linapitwa na rakaa moja au linapitwa na rakaa mbili. Hili ni kundi la kwanza ambalo Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kuliadhibu juu ya kubweteka na juu ya kufanya uvivu juu ya ibada ya swala. La yahtamu biwuduiha, tunarudi hapa, ni kundi ambalo halitilii umuhimu katika kutawadha kwake. Kwa nini? Idha tawaddaa yatawaddau mutaajilan, pindi kundi hili linapoingia sehemu ya kutawadha, kwanza linatawadha kwa spidi na haraka, na hapa ndiyo sehemu ambayo swala inaanza. Watu wengi ukiwaeleza sehemu ya kutawadhia ndiyo ibada ya swala inaanza, watu wanaona kama unazungumza maneno ambayo hayana ukweli wowote. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la tuqbalu salatun bighairi tuhurin wala sadaqatun min ghululin. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Allah hatoikubali swala ya mtu ambaye hana udhu, wala yule ambaye aliyekwenda kutoa sadaka kwa kupitia ghanima ambayo ameiiba vitani. Leo mahala pale tunaingia sehemu ya kutawadhia, ndiyo tunafanya sehemu ya kujuliana hali. Kwanza, umeamkaje? Waendeleaje? Wanao? Na mtu huyo ukimwangalia amefungua bomba la maji ama mfereji wa maji, amekaa pale anasalimiana na mwenzake, salamu zimekuwa ndefu, yale maji yanaendelea kutiririka na kumwagika. Anafanya makosa aina mbili. Kosa la kwanza, hayupo makini, hayupo na utulivu katika sehemu ambayo inaanzia swala, ambayo ni sehemu ile ya kutawadha, kwa sababu udhu wako ukiwa salama, ile swala yako pia ndo inakuwa salama.
kulingana na maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini ina maana udhu wako pale ikiwa upo sege mnege, haueleweki, shaghala baghala, umetawadha, mara uliosha mkono wa kulia umesahau mkono wa kushoto, mara umeacha bato katika mguu wako, kuna sehemu haikufikiwa na maji, wewe unaingia msikitini, Allahu akbar. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mmoja ashamrudisha sahaba wake ende akatawadhe udhu upya. Baada ya kuwa ametawadha, akaona upande wa kisigino chake kuna bato, yani sehemu ambayo haijapatwa na kufikiwa na maji. Akamwambia nenda ukatawadhe tena. Leo sisi ndio tunakaa ile sehemu pale, huwa tunatia story. Stori za mpira ni sehemu ya kutawadhia, stori za kusengenya ni sehemu ya kutawadhia, sehemu za mitaani ambazo tumepita tukaona matukio, sehemu ya kutawadhia ndio stori zinazungumzwa. Haya ni masala ya makosa ambayo watu wanayafanya sehemu ile ya udhu. Ndiyo hapa anasema la yahtamu biwudhuiha, ni kundi ambalo halitilii umuhimu lile jambo lake la udhu, jambo la kutawadha. Idha tawaddaa yatawaddau mutaajjila, anapotawadha mtu huyo anatawadha haraka haraka, wala hayupo makini katika jambo kama hilo. Mufarritun fi mawaqitiha, kundi hili pia linapitwa na nyakati za swala, linavuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati Allah anasema katika surati Nisa aya nambari 103, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, swala imewekwa kwa waumini. Swala hii ambayo leo tunaswali kuanzia alfajiri ya kweli mpaka wakati wa Isha, Allah ameifaradhisha kwa wakati maalum. Allah ametuwekea wakati anaotaka yeye, lakini kundi hili linakwenda kumpangia Allah subhanahu wa ta'ala wakati, badala kundi hilo limepangiwa wakati na Allah jalla fi'ala. Kwa hiyo kundi la aina hii kwa kuchupa mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi watakwenda kuadhibiwa juu ya kuuacha wakati wa swala sahihi, wakaswali wakati wanaotaka wao. Tafutuhu rak'atu warak'atani, kundi hili linapitwa na rakaa moja au rakaa mbili. Wallahi, huu ni mtihani mkubwa sana. Leo watu wanakuja hapa kushaadhiniwa, watu wanakaa sehemu ya nje pale ya kutawadhia, kwanza wanatia stori, alikwenda akarudi, stori za paukwa na pakawa, wanapiga mastori yao mpaka wakati ule kuna kimiwa sala, kundi lile ndo unaliona linaingia pale linatawadha, mpaka linamaliza kutawadha tayari rakaa ya kwanza, rakaa ya pili imepita, yeye anakuja kuwahi rakaa ya tatu au rakaa ya nne. Lakini kwao wanaona ni jambo la kawaida sana, wakati mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala jambo hili ni baya kwa wao. Fahuwa yuaqabu ala tafritihi bisalati fi dunya, kundi hili litakwenda kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kuvuka mipaka ya Allah katika ule wakati alouweka Allah jalla fi ula, na adhabu hii watakwenda kuadhibiwa kwanza katika hii dunia, bidhiqi sadri walhammi walghammi. Allah subhanahu wa ta'ala kundi hili atakwenda kulipa maisha ambayo ni ya dhiki kwanza, lakini pia itakuwa nafsi yake haina utulivu pili, lakini pia kundi hili litakuwa ni watu wa wasiwasi, watu wenye fikra nyingi ya maisha. Hii ni adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo naweza kumwona mtu hana utulivu, hana amani kwenye nafsi yake, akawa anatafuta mchawi aliyemroga. Hakuna mtu aliyemroga, amejiroga mwenyewe. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu hatilii umuhimu wa sala, ni kwa sababu hatilii umuhimu wa wakati wa sala ambao wamepangiwa na Allah jalla fi ula. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, na yule ambaye atakimbia utajo wangu, Na yule ambaye ataipa mgongo ibada yangu ambayo kwamba ni ya sala, fa inna lahu maishatan dhanka, hakika ya mtu huyo tutampa maisha ambayo ni ya dhiki, maisha ambayo ni ya tabu. Maulama wametafsiri tafsiri mbalimbali. Tafsiri ya kwanza imekuja, mwanadamu huyu baada ya kufa kwake kwenye kaburi lake atakwenda kupata mateso ndani ya kaburi, maisha ambayo ni ya dhiki ya tabu ndani ya kaburi lake, kwa sababu ya kuichezea swala ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tafsiri ya pili, Allah atakwenda kumpa maisha ya dhiki, maisha ambayo ni ya tabu katika mgongo huu wa ardhi, katika hii dunia ya Allah jalla fi'ula. Leo ni wangapi wanahangaika na maisha ya dunia? Leo ukimsikia mtu anakupa shida mfululizo chungu mzima, lakini ukimwangalia huyu ambaye anayekupa shida hizo, wallahi msikiti kwake ni kama kituo cha polisi, na ni Muislamu Sheikh, lakini kwake msikitini ni kama kituo cha polisi. Anaona akiingia ndani ya msikiti atafunguliwa mashtaka, wakati akiingia ndani ya msikiti haulizwi swali lolote, anaingia kwenye nyumba ya Allah, anamwabudu Allah. Baada ya hapo, fa idha qudiyati swala fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, swala ikimalizika tawanyikeni kwenye ardhi mkatafute riziki ya Allah jalla fi'ula. Lakini leo watu wanatafuta wachawi waliowaroga kwenye maisha yao, wakawa na maisha ambayo ni ya dhiki, ya tabu, maisha ambayo ni ya udhalilifu. Kumbe wamesahau, wamemkimbia Allah jalla fi'ula katika kumfanyia yeye ibada. Leo angalieni watu ambao wako ndani ya msikiti huu. Ina maana ndio Waislamu katika kijiji hichi? Hapana, Waislamu wako wengi sana, lakini sasa hivi ukiwatafuta wengine wako chini ya majumba wanaangalia ma TV, wengine wamekaa bezi, wamekaa maskani, wengine wanazungumza habari za umbea mitaani, hawana ibada ya swala ambayo wanaikumbuka. Alafu mtu huyu anahitaji happiness katika dunia, anahitaji maisha mazuri. Vipi Allah atakupa maisha mazuri wakati yule mwenye kutoa maisha mazuri umemsahau, ambapo hutaki kuitekeleza ibada yake ya swala? Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman a'rada an dhikri, na yule ambaye atapuuza utajo wangu, yule ambaye ataupa mgongo utajo wangu, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, hakika mtu huyo tutakwenda kumpa maisha ya dhiki na ya tabu. Kaangalie Suratu Taha aya nambari 124. Wa amma fil akhirati, ama siku ya mwisho ya akhira, falahu adhabun alimun, mtu huyo atakuwa na adhabu yenye kuumiza, adhabu ambayo ni kali. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, fawailun lilmusallin, adhabu kali kwa wale ambao wanaosali. Ndio la shangaza hili, vipi mtu anaswali kisha alafu adhabu kali iwe kwa mtu anayeswali? Allah subhanahu wa ta'ala anasema alladhina hum an salatihim sahun, ni wale ambao swala zao wanazisahau, sio hawaswali kabisa. Ni watu ambao wanaswali lakini swala zao wanazisahau. Maana yake mtu anaswali kwa wakati anaotaka yeye mwenyewe. Wakati wa dhuhuri umefika, kunaadhiniwa, yeye amekaa maskan, amekaa bezi. Wakati unatoka wa swala ya adhuhuri, anasema ya kwamba nitakwenda kuswali, bado wakati upo, bado muda upo. Anatulia pale mpaka watu wanasali. Wakati wa sala umekwisha, yeye ndo anakuja peke yake anaswali. Mtu kama yule, mtu kama huyo atakuwa na adhabu kali mbele ya Allah jalla fi'ala. Lakini pia ni mtu ambaye anafanya mambo yake, anafanya shughuli zake, wakati wa swala umefika uliopangwa na Allah jalla fi'ula, lakini yeye anampangia wakati Allah jalla fi'ula. Anakuja salati la asri, anaswali ya dhuhuri, anaswali na alasiri, kisha ndio anatoka anashika njia zake. Hawa ni watu ambao watakuwa na adhabu nzito mbele ya Allah jalla fi'ula. Kaangalie Suratul Maun kuanzia aya nambari 4 mpaka aya nambari 5.
Hilo ndo kundi la kwanza ambalo litakwenda kuadhibiwa na Allah jalla fi ula juu ya kuiacha ibada ya sala, juu ya kuipuuza ibada ya sala, juu ya kuvuka mipaka katika ibada ya sala. Alqismu thani, kundi la pili, almuhasabu, ni lile kundi ambalo litakwenda kufanyiwa hisabu na Allah. Kila mmoja katika ulimwengu huu lazima afanyiwe hisabu na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kundi hili litakwenda kufanyiwa hisabu na Allah jalla fi ula. Wa huwa alladhi yahtamu bis-salati, ni kundi ambalo linatilia umuhimu katika ibada ya sala, wa wudhuiha, na kutawadha kwake, wa mawaqitiha, na linaswali kwa wakati uliopangwa na Allah jalla fi ula. Walakinahu, lakini kasoro ya kundi hilo, mufarritun fil khushu'i fiha, ni kundi ambalo halina khushuu ndani ya sala, ni kundi ambalo halina unyenyekevu na utulivu ndani ya ibada ya sala. Idha dakhala fi salati, kundi hili mtu anapoingia kwenye swala, istarsala maa afkarihi, linahama pamoja na fikra zake, wasaraha maa alwasawisi, na linahama pamoja na wasiwasi wake. Yani ni mtu ambaye anaingia kwenye ibada ya sala, Allahu akbar, akishafunga sala, mahesabu ya duka yake atayapiga hapo. Wale anaowadai atawakumbukia ndani ya ibada ya swala. Lile jambo aloahidi kulifanya hajalifanya atalikumbuka ndani ya swala. Na we chunguza tu. Watu wengi Sheikh, wakiingia kwenye ibada ya sala wanahama pamoja na fikra na mawazo na wasiwasi ndani ya ibada ya swala. Leo mtu anaingia ndani ya swala, Allahu akbar, umesimama naye pale dakika 10, hujamuona akijikuna sehemu yoyote ya mwili, lakini akiingia tu kwenye ibada ya sala tayari mtu huyo anawashwa mwili mzima, anaanza kupiga gita. Shekhe, tumesimama na wewe pale muda mrefu, mbona alikuwa hauwashwi nje ya msikiti? Lakini umeingia tu kwenye ibada ya swala, pap, Allahu akbar, tayari waanza kupiga gita shekhe. Mbali na hivyo, kuna wengine wanazungusha vichwa kabisa. Mtu akisikia mtu anazungumza anataka kumjua ni nani, na mtu yuko kwenye swala shekhe. Hili ni kundi ambalo litakwenda kufanyiwa hisabu na Allah jalla fi ula juu ya ibada kama hii ambayo anayoifanya. La yuhawilu mudafaata al-afkari, ni kundi ambalo halijitahidi kukimbiza zile fikra na mawazo. Yeye akiwa anafikiria basi analala kwenye zile zile fikra, wala hataki kutoka kwenye fikra. Inafikia mahala mpaka imamu shekhe anakosea, anaswalisha imamu ni mwanadamu, amesahau, amekosea, lakini kundi hili inafikia mahala hata hajui imamu kakosea wapi, yeye amebaki kunyamaza. Sio kwamba labda hakuhifadhi, kahifadhi Qur'an, lakini kwa sababu yuko na mawazo yake kwenye swala, anauza na kununua ndani ya swala, wala hawezi kukumbuka. Leo imamu ana uwezo wa kuswalisha rakaa 5 kwenye rakaa 4, lakini kundi hili litafata imamu hata kama rakaa 6. Na kama hamuamini maneno yangu haya ninayoyasema, ni wangapi leo watu wanakaa kikao kile cha kwanza kile, atashahudu la awwal, kikao kile cha kwanza, imamu amekaa pale, Allahu akbar, kwa sababu ya mawazo na fikra alizokuwa nazo yeye unamkuta ashasimama. Wangapi washaonekana hivyo? Imamu amekaa Allahu akbar, yeye tayari ashasimama, anajua watu wanakwenda juu. Akitamaki subhanallah, huyo amerudi tena chini. Kilichokupeleka huko juu kitu gani? Ni mawazo na fikra ambazo zimeingia ndani ya kichwa chako. Kwa hiyo lazima mtu anatakiwa yale mawazo na fikra zake ziondoke katika akili yake. Wala yastaidhu minashaitani fi sala, wala hajilindi na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na huyu sheitani kwenye ibada ya sala.
Unaruhusika shekhe, ikiwa mathalan unaona fikra na mawazo yamekuwa mengi kwenye ibada ya sala, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim ndani ya sala. Lakini leo mtu amewaza, amefikiria mpaka anatoka pale, ukimuuliza shekhe, imamu salati al-maghrib rakaa ya kwanza amesoma sura gani? Hajui. Rakaa ya pili shekhe, hajui. Sasa wewe umeswali vipi shekhe? Huu ni mtihani wa mawazo ambayo tupo nayo kwenye ibada ya swala. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, amesema Ibn al-Qayyim, Mwenyezi Mungu amraham, allaka Allahu falah al-musallina bil khushu'i fi salah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefungamanisha jambo la kufaulu kwa waumini katika ibada ya sala bil khushu'i fi salatihim, wawe na khushuu katika swala zao. Ili swala yako iweze kufaulu mbele ya Allah, unatakiwa wewe na mimi wakati tunaswali lazima tuwe na khushu'i, tuwe na utulivu ndani ya ibada ya sala. Fadalla ala anna man lam yakhsha falaysa min ahli alfalahi. Hii inatoa mwongozo na dalili, yule ambaye hana utulivu, yule ambaye hana unyenyekevu ndani ya ibada ya sala, huyo swala hana. Sasa leo ni wangapi ambao hatuna utulivu katika ibada ya swala? Ni wangapi leo? Huu ni mtihani mzito Sheikh. Masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa na utulivu, walikuwa na unyenyekevu wa hali ya juu. Mtu inafikia mahala anataka kukatwa mguu wake na hakuna sindano ya ganzi ya kuondoa maumivu, anamwambia daktari wake, ngoja nitawadhe ni swali rakaa mbili nikiwa kwenye ibada ya sala, kata mguu wangu. Ina maana wakati yule yuko na mawasiliano baina yake yeye na Allah, hakuna kitu kinachoingia kwenye fikra. Haya, mimi na wewe twaweza. Wacha kukatwa mguu shekhe, baruti ipigwe pale mlangoni, tutauana madirishani. Baruti wala sio bomu shekhe. Lakini ukiwa uko kwenye swala yapigwa baruti pale, tutakwenda kushikwa mbele mbele, kisha alafu ndio jamani, sio bomu, mbaruti ile. Kwa sababu gani? Imani zetu ni duni. Tunapoingia kwenye ibada ya swala, khushuu na utulivu hakuna. Kwa hiyo anasema mwanachuoni huyu Ibnul Qayyim, yule ambaye atakuwa hana utulivu na khushuu ndani ya ibada ya sala, afahamu ya kwamba hiyo sala yake hakuna kitu. Maneno haya yanaenda kwenye kitabu kinaitwa Madariju Salikina, kitabu nambari 1, ukurasa 526. Wal khushu'u ikhwata al-iman, na khushu' au unyenyekevu ndugu zangu katika iman, yati bimaana lini alqalbi, inakuja ni mtu kuwa na moyo ambao ni laini, wasukunihi, na moyo ambao una utulivu. Fa idha khasha'a alqalbu tabi'ahu khushu'u aljawarihi, moyo unapokuwa na khushu', moyo unapokuwa na unyenyekevu kwenye ibada ya sala, na viungo navyo vitakuwa vinyenyekevu, kwa sababu vitafata nini? Moyo wa mwanadamu huyo. Lakini kinyume chake sasa, ikiwa moyo hauna utulivu, moyo hauna umakinifu ndani ya ibada ya sala, unawaza, una fikra, una mawazo mbalimbali, hata viungo vyako havitokuwa na utulivu kwenye ibada ya sala. Fa idha khasha'a alqalbu tabi'ahu khushu'u aljawarih, moyo unapokuwa na utulivu, basi vile vile moyo ule utafuatwa na utulivu wa viungo, liannaha tabi'atun lahu, kwa sababu viungo vinafata utulivu wa moyo wa mwanadamu. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume rehma na amani zimshukie yeye, idha raka fi salatihi yaqul, pindi anaporukuu kwenye swala yake huwa anasema Allahumma laka raka'tu, ewe Mwenyezi Mungu kwa ajili yako wewe nimerukuu. Sikiliza dua nyingine hii katika swala zima la kurukuu. Watu wamezoea subhana rabbiyal azim wa bihamdi peke yake. Haya ni maneno yamethibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anapokuwa amerukuu kwenye ibada ya sala anasema maneno haya, Allahumma laka raka'tu, ewe Mwenyezi Mungu kwa ajili yako nimerukuu, wa bika amantu, Na kwa ajili yako nimeamini. Walaka aslamtu, na kwako nimejisalimisha. Khashaa laka sam'i, yamenyenyekea kwako masikizi yangu, wa basari, na macho yangu, wa mukhi, na bongo langu, wa adhmi, na mfupa wangu, wa asabi, na kiunganishi cha mifupa yangu. Hii ni dua Mtume sallallahu alayhi wasallam anaisoma anapokuwa amerukuu. Ndani ya dua hii kuna swala zima la kunyenyekea ndani ya rukuu yake kama ile. Lakini leo mtu anarukuu, kwanza harukuu kama alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anarukuu likiwa jigongo limesimama kama mlima. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam anapokuwa amerukuu, mgongo wake unanyooka, hata ukimwaga maji juu ya uti wa mgongo, maji yale yanakaa. Lakini leo tuangalieni swala zetu tunavyorukuu. Tunarukuu kama alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Na Mtume anasema sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi nikisali. Hatukubahatika kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tunamuona Mtume kwenye ibada ya sala kupitia ahadithi zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo mtu ukimwambia shekhe, huo mgongo wako uko juu, jaribu kunyooka shekhe, anakwambia shekhe, hapa ndio mwisho, siwezi tena shekhe. Kuna wengine wanarukuu mpaka yaani utafikiri kichwa kinataka kugusa kwenye kapeti shekhe. Yaani kichwa kile kuwa karibu na kapeti, yeye ndo anaona yuko kwenye khushui kweli. Aha, ndugu yangu, rukuu kichwa chako kisimame namna hii na mgongo wako ikiwa umenyooka. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha swala zima la kuwa na khushu' na unyenyekevu katika ibada ya sala. Rawahu Muslim, hadithi imepokewa na Imamu Muslim, utaipata kwa nambari 771. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Tirmidhi, utaipata kwa nambari 3421. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.